Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Abdau bismillahi wastaina radhi bihi udabbira muina alhamdulillah kama hadana ila sabili lhaqi wajtabana. Karibu katika chaneli yetu pendwa Al Habib Yahya Online TV. Naam, ni mimi mwalimu wako mwanafunzi wako Al Habib Yahya Tanzania. Tayib, naam, nataka sema kitu kimoja. Kuna mada muhimu nimeona naweza kuigusia kwa sababu naona kabisa tunakoelekea sasa ni kubaya, na mwisho wa siku sote tutajaonekana vile hatuna maana, lakini si hivyo, ni watu wamekosa ufahamu sahihi. Jambo lenyewe ni hili lifuatalo. Tutazungumzia habari za watu kuonana na viumbe, yani watu kuwaona majini, viumbe hawa wasioonekanika, ama au kuwaita, maana si kuwaona tu, kuwaita wakaonana nao. Ni maandalizi gani yafanyike? Je, inawezekana ama haiwezekani? Ndugu zanguni, moja kwa moja naingia katika mada. Kwanza eleweni, jambo hili si rahisi rahisi kama wengi wanavyofikiria. Jambo hili si la kienyeji kama wengi wanavyofikiria, si la kienyeji. Lakini sisemi kwamba haliwezekani, linawezekanika. Lakini mpaka ufikie daraja hiyo ufanye kazi. Si jambo la mazoezi ya siku mbili siku tatu. Si jambo jepesi jepesi. Maana utaona elimu nyingi zikifundishwa humu YouTube na sehemu nyingine wanasema wao muite jini, chukua nini. Jamani, si rahisi kivyo. Kwanza kabisa tuzungumze ukweli, lazima mtu energy yako iwe kubwa, yani daraja yako iwe kubwa. Yani haiwezekani eti wewe, na ndio maana utakuangalia hata ukimchukua mnyama huko mkoani amezoea kuishi kwenye baridi, ukimleta Dar es Salaam huko kwenye joto anaweza akafa. Ile hali ya hewa haiwezekani wewe umezoea kuishi na binadamu kila siku, unakaa nao, from nowhere ukaanza tu kuwaona viumbe ghafla, haiwezekani. Kuna namna ya kuandaliwa, na kuna kuandaliwa kimadawa ama kuandaliwa kwa kufanya mazoezi. Na njia rahisi na njia nzuri ambayo isiotumia nguvu ni kuandaliwa kufanya mazoezi. Kwanza kabisa inahitajika mtu ambaye anajitenga mara nyingi na watu. Yaani wewe porojo porojo za watu wewe huna mpango nazo. Muda mwingi uko peke yako unafanya meditation. Yaani unafanya kujitenga, muda mwingi unajitenga na kutopenda mwanga, yaani kupenda hata ukikaa chumbani kwako kuzima taa, kujitafakari wewe kama wewe kitandani kwako, ile kitu kujitenga na watu, kwa sababu kila mtu ana ile kan, kila mtu ana ule ufalme wake, kila mtu ana kama energy. Unapokutanika wewe na mwenzako kuna kama energy fulani, yani kuna kama energy, mvutano fulani, kama sumaku na chuma vile, mvutano. Kwa hiyo kuna mawili pale, energy yako ikapungua na kadhalika. Ndio ukaona kuna mwingine akikutana na mwingine hawaelewani, ghafla damu zao tu zimekuwa chafu, yani hawafanyi jambo likapita lisaa, hawajakwaluzana, hawajagombana. Kwa hiyo lazima mtu huyu ajitenge kwanza na watu, yani aonane na watu kwa dharura, na hata ikifikia wakati akizungumza na watu si mpaka watazame usoni, yuwafiche sura yake, yuwafiche. Nasema yule mtu anakusanya nguvu. Mtu kama huyu kweli kwa kujitenga peke yake na kwa kufanya mazoezi kama haya, akitaka kuwaona viumbe ama kuzungumza nao viumbe inakuwa ni rahisi zaidi kwake. Lakini shughuli asubuhi alikuwa kijiweni kwa kina Juma, mchana yuko sokoni anaongea porojo za kidunia, oh jina nini ule mpira nyie mmefungwa nyie, anabishana, kashikana na huyu, baadaye yuko kwa Fatuma kamkupatia Fatuma maziwa yake, baadaye yuko kwa Aisha kambusu, afu wewe ukaonana na viumbe hivi hivi. Hamna kitu kama hicho. Haya ni mambo yana maandalizi. Ndio maana hukuti mtu akasema mie nataka niwe mwalimu akawa mwalimu leo. La, mwalimu anasoma miaka mitatu, miaka miwili chuo huko anasoma, anafanya maandalizi ya kuwa ualimu. Nesi anasoma miaka miwili mitatu, dokta mpaka miaka 10, mpaka miaka 6 awe ule udokta. From nowhere leo sema nataka nimuone jini, umuone. Na kama kuna mchezo kama huo, mtafute kwa namba ya simu 0756 47 9879, niambie ulivyofuzu kumuona huyo kiumbe. Kimchezo mchezo, hamna mchezo kama hiyo. Kwa hiyo tuache kudanganyana kwamba ukitaka kumuona unamuona huyo jini labda shemeji yako. Lakini jini tunayemfahamu sisi, hawa viumbe wenye nguvu na uwatumie, yahitajika mazoezi, yahitajika maandalizi. Huu si mchezo wa kuigiza jamani. Kwa wale ambao wamebahatika kumuona jini watakuwa wananielewa zaidi nini nazungumza, kwa sababu kiumbe kama yule mwenye nguvu na uwezo kama ule.
Afu tu umuiteite tu, yani ujisikie kwamba leo sana namuita, nijitenge kwenye chumba, nimuite, nikae, unaamua tu leo asubuhi nimuite, nichukue ule nichome, utakesha. Fanya maandalizi, kujitenga na watu, kama niweza kuzungumza, kujitambua zaidi wewe ni nani. Kuna hatua kuu tano. Kuna hatua kwanza utafika, kuna hatua ya pili utafika, na hatua ya mwisho ni hatua ya tano. Hatua hiyo ikifika, kwanza utakuwa hauogopi chochote, yaani hauogopi. Mfano naweza nikasema juu mtu kuogopa juu nyoka, yaani ule uoga, au juu mtu unaogopa juu eti kufa, mtu juu unaogopa juu maiti, unaogopa a. Sasa ukiona umefikia kwenye ulimwengu huo, wewe unaoga na hiyo vitu viumbe viumbe, basi jua umefuzu, jua umefuzu. Yaani hata kifo chako mwenyewe unakuwa ukiogopi, hauogopi kufa wewe, uogopi kufa, unaona kawaida na ama stage. Wewe hauogopi hasara hata katika biashara zako. Wewe una hofu na hasara hata siku moja. Hata ikija hasara ya milioni 10 ukaona inakuja, wewe unaipokea tu, hauna shaka. Basi hizo ni dalili kweli hata ukimuita kiumbe anaweza akaja. Lakini ikiwa bado wewe unamwaza Aisha, unamwaza Juma, unamwaza nani, iache kalima ifanye inavyotaka, yani kadar. Ukiona wewe sasa hauna shaka na kadar, mambo yanavyokwenda, kuna aina fulani ya vitu, yani unaweza ukakaa ukatengeneza kitu kwenye akili yako na kikawa energy fulani kama ya uumbaji. Ukiona umefikia kwenye energy hiyo ama kwenye mawazo hayo kabisa, unakiona kitu fulani kitakuwa na kinakuwa, basi tambua hapo ni rahisi kumuita kiumbe wote na ukamtumia. Kinyume na hapo utapata shida. Unaweza kumuita na akakushinda na akakudhuru wewe mwenyewe. Kwa haya machache tulizike. Ya min alladhina sami'una alqawla. Tumuombe Allah tu ni miongoni mwa wale ambao wenye kusikiliza maneno na kufuata ya kheri. Walhamdulillah.